Karibu tunakuja kila siku huwa tunawahi kabla yao, wao tu ndo wanachelewa. Siku ile moja tukichelewa tu wanatuwekelea lawama yote. No, hawa wanafunzi wa Helen wana balaa. Twende.
Alafu ajui sisi mbegu hatupati hivi hivi. Ngapi ngapi?
Ukurasa wa 56 nasemaje? 57 soma jibu yake hapo juu.
Tazama upungufu katika suratu Ahzab.
Tazama upungufu katika Suratul Ahzab, jibu
Kama tulivyosimulia na mwana Aisha kuwa aya 127 zimepotea baada ya mtume kuondoka.
kama nini safi kuwa nini zimefanyikaje? Hiyo maneno ambayo mmesikia akisema ati Qur'an imepotoka, Qur'an imepotea. Tuende
Inasema aidha ule ukurasa
aidha ule ukurasa
uliokuwa na aya ya Rajim,
safi,
inasema mwana Aisha akafanya uzembe ukaliwa na mnyama, nayo imepotea.
naam, safi, naam, safi.
Na Umar bin Khattab,
Angalia jibu, naam, ukurasa wa 50 na ngapi unasoma?
niko ukurasa wa 57.
57 hapo juu ndo nataka usome sasa. Twende.
Jibu inasema mizani ya kupima riwaya
Naam, Mizani ya kupima riwaya ambayo alikuwa anazisoma hapo juu, kama hiyo ndasha amebakia hapo, tuende.
zilizotajwa hapo juu
Zilizotajwa hapo juu kuonyesha kuwa
kuonyesha kuwa kuna ama sura au aya zilizopotea.
kuna riwaya ambayo inaonyesha ati aya ya Qur'an imepotea au sura ya Qur'an zimepotea. Riwaya kama hizo zina nini? Twende.
Riwaya hizo na za mfano wa kama hizo
Riwaya hizo na mfano wa kama hizo, nyinyi Wakristo mnaambiwa ni batil, hakuna kitu ni uongo kabisa, hakuna Qur'ani aya yote inapotea.
ni batili, maana yake ni uongo.
Hiyo ni kitabu ambayo Allah mwenyewe anasema dhalika alkitabu la raiba fi hudan lilmuttaqin. Sasa mnasema inapotea, inapotea vipi?
Inasema Mwenyezi Mungu anasema Qur'ani haitafikia batili, yani maana yake uongo mbele yake wala nyuma yake.
Maliza. Anasemaje? Wala Qur'ani la yatihi albatilu min baini yadayhi wala min khalfi, haifikiwi na batil kwa mbele wala nyuma yake. Kwa nini? Maliza.
Hakika sisi tumeiteremsha Qur'ani na hakika sisi ndio wenye kuilinda.
Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Hii ni Mwenyezi Mungu ameiteremsha. Wacha nyinyi ambao kwamba mnaongea kusema ati oh, Qur'ani imepungua, oh, Qur'ani imefanyika nini, na kusomewa aya za nusu nusu. Mimi naisoma yote. Twende aya ya Walid bin Mughira ambao ndacha anapenda kuisoma nusu, 74 aya 12. Aya 14 anaisomanga. Anza 12 tujue nani huyu anayesema Qur'ani ni kauli ya mchawi. Wakisomewa hii aya wanaambiwa basi, mnasikia Qur'ani, Qur'ani ndio inasema ni kauli ya mchawi. La, huyu ni mtu aliyepinga Qur'ani, alikuwa anaitukana Qur'ani, anasema Qur'ani ni kauli ya mchawi, lakini alijibiwa akaambiwa aje. Twende vitu
74 ngapi?
74 anza 12 inasemaje?
Inasema Bismillahirrahmanirrahim.
Safi.
74:12 inasema nikamjalia awe na mali nyingi
Naam. Mwenyezi Mungu anasema waja'altu lahu malan mamduda, nikamjalia awe na mali nyingi, wa banina shuhuda. Twende.
na watoto waonekanao kila mahali, na nikamtengenezea mambo yake,
Wanao waonekanao. Twende. Safi. Na nikamtengenezea mambo yake. Huu ni Walidi anazungumziwa hapo kwenye aya. Twende.
kumtengenezea kuzuri kabisa, kisha anatumaini
Safi. Shuka basi Salim. Naam. Kisha anatumaini huyu Walidi nimzidishie, thumma yatma'u an azid.
nimzidishie.
Twende.
Wapi?
Wapi?
Hakika yeye alikuwa anazipinga aya zetu,
Yeye Walidi alikuwa anazipinga aya za Mwenyezi Mungu. Alikuwa anaitwa Walid bin Mughira, alikuwa anapinga aya za Mwenyezi Mungu. Anazipinga kwa kufanya vipi? Twende.
basi nitamtesa kwa mateso makuu.
Atateswa sana huyo. Safi.
Hakika yeye alifikiri na akapima La kusema
Hakika yeye Alifikiri na akapima la kusema kuhusu Qur'ani, akasema nini?
kuitukana Qur'ani, basi ameangamia namna gani alivyokadiri katika kuitukana kwake Qur'ani.
Ameangamia namna gani alivyokadiri. Asante.
Tena ameangamia
Tena ameangamia kwa sababu alisema nini?
namna gani alivyokadiri katika kuitukana kwake.
Alitukana vipi?
Kisha akatazama, kisha akakunja kipaji chake na akafinya uso, kisha akaipa mgongo haki na akatakabari akajivuna, na akasema, hayakuwa haya aliyokuja nayo Muhammad
Kisha akatazama, kisha akasema nini? Ehe, safi. Na akasema hayakuwa haya yaliyokuja nayo Muhammad ya Qur'ani
ila ni uchawi ulionukuliwa kwa wachawi wakubwa kabisa wa zamani.
wa zamani. Akawa anasema maneno haya. Alijibiwa vipi? Kwa sababu Qur'ani kawaida yake huwa haimcheleweshi mtu, inampa jawabu hapo hapo. 69:42, wama huwa biqauli kahin qalilan ma tadhakkarun. Twende vitu baba, 62 69:42 inasemaje?
69:42. Wala si kauli ya mchawi
Wala hii Qur'ani si kauli ya mchawi kama wanavyodai nani?
kama wanavyodai,
Safi, wanavyodai watu. Ehe,
ni kidogo kabisa
ni kidogo kabisa kuwaidhika kwenu.
kuaidhika kwenu, ni uteremsho
Ni uteremsho Qur'ani
utokao kwa Mola wa viumbe vyote.
unatoka kwa Mola wa viumbe vyote, na ndio maana Qur'ani peke yake ndio kitabu watu wanaweza kuhifadhi. Hakuna kitabu kingine mtu anaweza kuhifadhi na ikakaa kwa akili yake mpaka afe isipokuwa Qur'ani peke yake. Hakuna hata mtu mmoja amehifadhi Biblia, na kama ako mchungaji hapa aje anielezee mwenyewe amehifadhi andiko ngapi za Biblia. Qur'ani tunazo kifuani, hatubahatishi. Hii ni kitabu ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ndio ameteremsha, lakini pia kuna andiko ambao lazima watu wanasomewangwa vibaya, wanakuja kuambiwa ni hivi ni hivi. Twende tuifike Qur'ani sura ya pili aya yake ni ya 97. Hapo lazima nifike. Watu wanaambiwa yeye aliyeteremsha Qur'ani ni adui wa Jibrili, wakati adui wa Jibrili walikuwa ni hawa watu ambao kwamba walikuwa wanajiita Mayahudi. Twende,
2:97 Inasema hivi,
inasemaje? Naam,
sema anayemfanyia ushindi Jibril, kwa kuwa ndiye aliyemletea utume Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, asiwapelekee Mayahudi,
sema. Safi safi. Yule ambaye atamchukia Jibril kwa sababu ati Jibril amemletea Mtume Muhammad utume, hakupelekea Mayahudi kama walivyokuwa wanataka, hana nini?
ni bure, hana kosa Jibril.
Ni bure, hana kosa Jibrili. Kwa nini?
Hakika yeye ameiteremsha Qur'ani moyoni mwako
Hakika yeye ameiteremsha Qur'ani moyoni mwako Jibrili
kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Soma ya Baruani pia, kwa sababu ya Baruani inasemekana ina maelezo. Hiyo maelezo ulikuwa unawekewa ili uelewe hivyo. Baruani ametoa maelezo, unaona sasa watu wanaanza kuelewa tofauti na kuelewesha watu tofauti. Ndio maana ile maelezo ilikuwa inawasaidia sana watu waelewe kwamba si adui aliyeteremsha bali ni Jibrili. Twende
Inasema hivi,
iseme,
sema aliyekuwa ni adui wa Jibril,
sema aliyekuwa ni adui wa Jibrili, ati mimi namfanyia uadui Jibrili, wewe useme Jibrili mimi simtaki kwa sababu yeye ameletea utume Muhammadi, ama amemletea utume, ameleta Qur'ani kwa Muhammadi, hana faida yoyote wala hana kosa yote wala uwezi ukamdhuru yoyote, kwa sababu yeye Jibrili amefanya nini? Twende,
basi huyo ndiye aliyemteremshia, basi huyo ndiye aliyeiteremsha Qur'ani.
huyo ndiye aliyeiteremsha Qur'ani. Huyo ambaye ndiye aliyeteremsha Qur'ani ni nani? Tena aliteremsha wapi? Maliza.
Inaendelea kusema moyoni mwako kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Naam, Jibrili aliteremsha Qur'ani juu ya moyo wa Muhammad kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Sio aya moja na kupatia ya pili, 26 200 196. Dakika tano, twende.
26
296, 196. Anza 92. Changamka kidogo.
Naam, ndio hivyo. Ndio naingia 92.
Inasema nini?
Na bila shaka hii ni uteremsho wa Mola wako Mlezi wa walimwengu wote
Na bila shaka safi Sawa. Hii Qur'ani ni Mola wa ulimwengu wote ndio ameteremsha. Twende.
ameuteremsha Roho mwaminifu
Ameuteremsha Roho mwaminifu nani?
juu ya moyo wako ili uwe katika waonyaji.
Juu ya moyo wako ili uwe katika waonyaji. Iko wazi kabisa, hakuna siku hata shetani anaweza akaribia Qur'ani wala adui yake akakuteremsha. Enda hapo hapo 210 inasemaje?
210 inasema hivi,
Changamka. Naam.
210 inasema wala mashetani hawakuteremka nayo.
Iseme wala mashetani nini
Maanake hii Qur'ani wala haitakiwi kwao na wala
shuka wala haitakiwi kwao, na wala mashetani hawawezi.
hawawezi.
Kama mashetani hawawezi na binadamu hawawezi, hii Qur'ani imetoka wapi? Qur'ani sura ya 4 aya 82, law kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira.
Yaani mafundisho ingekuwa hivyo tufundishwe Biblia imetoka wapi?
Twende vitu baba, mafundisho. Mimi situkani mtu wala siwezi nikakwambia yako imetoka wapi.
Lo lo.
Njoo pia wewe utuelezee kitabu yako imetoka wapi, nani ameteremsha.
Oi, ipatikane wapi?
Hoja tu ipatikane, kwa sababu unatumia Biblia ambayo ilipatiwa manabii wengine, ambao nabii ambao unamwamini hana hata kitabu moja ndani ya Biblia. Na kama nabii wako unaomwamini Helen Njiwa itakuwa na kitabu kwa Biblia, njoo utusomee kitabu yake pia. Ama nabii gani huyu feki hata hana na kitabu, hana mwongozo, na kitabu yake pia haijatoka kwa Mungu, imetoka kwa akili. Wacheni kudanganywa.
Ine ngapi baba?
482 iseme
482 au Paulo aliyekuwa Mrumi tu.
wachana, iseme walau kana min indi, twende
Inasema ni kweli kwa sababu ya Roman ya Catholic iko na vitabu 73, hii ingine 66. Sasa sijui Mungu alichanganyikiwa, moja akateremsha iko na mingi, moja ndogo.
usijali, si tunarudi dakika 10 wewe, twende, kuna mambo bado.
Inasema hawaizingatii nini hii Qur'ani?
Iseme afala yatadabbaruna alquran, hawaizingatii hii Qurani.
Na kama ingetoka kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu,
Kama hii Qurani ingetoka kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu Allah,
bila shaka wangalikuta ndani yake hitilafu nyingi.
bila shaka mungelipata ndani yake ikhtilafu nyingi. Lakini naam,
Inasema na linapowafikia jambo,
na linapowafikia jambo, wanadamu huwa mara nyingi sio wenye kulikubali jambo mpaka wadhibitishiwe na wawekewe sawa. Twende Qur'ani sura ya 6 aya 91, tuweke mambo wazi, alafu watu wakuja hapa hivyo waibadilishe, na si mimi, ni maandiko. Twende
basi tunarajia tusikie nayo Biblia.
Biblia, bado tujafika eh?
Tumesikia Qur'ani peke yake umefundisha, mashallah.
Naam,
Hiyo ndio ufunzi mzuri sana. Inasema na Mayahudi hawakumheshimu Mwenyezi Mungu kama inavyotakiwa kumheshimu waliposema Mwenyezi Mungu hakuteremsha chochote juu ya binadamu yoyote.
na Mayahudi wapi? Maneno haya waliyasema wakati gani?
Walisema maneno hayo wakati Mtume alipoambia kuwa Qur'ani ni kitabu alichoniteremshia Mwenyezi Mungu.
Wakasema, sema nini?
Sema, ni nani aliyeteremsha kitabu alichokileta Musa chenye nuru na uongofu kwa watu, mlichokifanya juzuu juzuu zenye vile mnavyotaka vidhihiri mkadhihirisha, na yaliyo mengi mkayaficha.
Sema kitu gani? Chenye nini? Kwa nani? Ambacho na nini? Asante. Nani aliruhusu watu wadhihirishe na wayafiche? Qur'ani 11:110. Lakini Qur'ani ndio imekuja kufanya kazi ya muhaiminan alayhi, kuja kuvihukumia hivyote. Inakwambia hii ni batil na hii ni haki. Wewe unaifuata Al-Furqan. Tabaraka alladhi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lilalamina nadhira. Twende vitu baba. Mimi kwani mimi nakifua?
Ndio hivyo.
Mimi nakufundisha Qur'ani. Wewe unakuja kufundisha hapo Qur'ani ya kanisani? Hii ni Qur'ani ya msikitini. Never trust a Christian telling you anything about Islam, kwa sababu hajui hata lugha ya Islamu atakueleza nini. Hajui hata kuhesabu 1 2 3 kwa lugha ya Muhammad atakwambia nini? What can he tell you? Hii ni kumbambanya tu viraka kibao. Twende.
Hata kwa lugha ya Yesu hana habari nayo.
Hiyo utampatia kazi kubwa. Lugha ya Yesu unajua ni ngumu sana kuliko ya Muhammad. Lugha, twende.
Ya wazungu tu wanaelewa. Inasema hivi, na kwa yakini tulimpa Musa kitabu, lakini zikatiwa hitilafu ndani yake na hawa wafuasi wake kwa uzushi wao.
Inasema nini? Na kwa yakini safi na nani kwa nini? Basi wao wafuasi ndio waliitia kwa uzushi, ndio hivyo, na imeshasema. Haya, nangoja kuelezewa sasa.
Namuona kijana sijui nataka kunini hapa.
Haya.
Shukran mwenyekiti.
Haya, muda wako umeisha.
Alafu mimi nataka chai ya maziwa, mambo ya kuharamisha maziwa mwache bana. Tupeane chai ya maziwa bana.
Maziwa ya ngamia iko hapa.
Sijui mambo mnaleta maji maji ya maji moto sasa.
Haya, shuka, muda wako umeisha kijana. Hapo upati chai ya maziwa hata kiama kishuke upati. Sasa unajua ngamia ni haramu kula. Haya. Viti vyenu viko pale, naomba ingekaa pale ingekuwa vizuri sana. Haya, umbrella inabaki hapa kwa sababu ya nini? Ungekuja na yako. Si una duka huko unauza vitu? Ungeacha hapo. Samahani sana. Haya, nafikiri mwalimu wa Kiislamu tumemsikiza. Sasa ni mwalimu wa Kikristo dakika zake 15 apate kufundisha. We ni nini? Nani alikwambia uchelewe? Mwalimu dakika 15 panda ufundishe wapi mahali Qur'ani ilitoka. Unajua nimesikia vituko vingi tu. Yaani ujanja wako kasi ndio umefika mwisho leo. Dakika 15 mwalimu.
Haya, kwanza kitu ya kwanza nashukuru maana Kasimu amejua ya kwamba Biblia inatambulikana na kitabu chake, hakuenda huko. Sasa sisi hatuna shida na Biblia maana tunajua. Mwalimu wangu, hebu nisaidie 118:23 Zaburi kwanza, alafu nimtengeneze Kasimu, maana nimejua ya kwamba yeye shida ni kwa sababu alidanganywa.
Naam.
Unajua Kasimu ukimwangalia kabila yake na Waarabu ni inna lillahi.
Wa inna ilaihi rajiun.
Haya, twende vitu
118 18
118:23.
23 inasema neno hili,
Ati gani?
neno hili Biblia, neno hili, neno hili limetoka kwa Bwana, kwa Bwana,
Wewe unasoma neno gani? Limefanyaje? Limetoka kwa nani? Basi kwa hivyo Biblia imetoka kwa Bwana.
kwa Bwana.
Sasa tunauliza, Biblia waandishi wake ni akina nani? 17:14 kutoka kwanza. Maana kasi wamerukaruka tu kwa Qur'ani, hajatuambia maneno hayo yako kwa hii Qur'ani kwa karatasi. Nani aliandika? Nani alimwambia aandike? Yeye amekuja kutuambia hey, malaika aliandika. Malaika alikuja na kalamu akaandika hii makaratasi. Hata ukisema uogopi kusema hivyo. Soma andiko.
17:14 Bwana akamwambia Musa, Musa, andika habari hii katika kitabu
Ndio. Bwana akamwambia nani? Ufanyeje nini katika? Kwa hivyo Wakristo ndani ya Biblia wana kitabu cha nani ambaye Musa alifanyaje?
cha Musa. Aliandika
Aliandika. Kiko ndani ya Biblia.
kabisa.
Haya, tuende Isaya 38.
Isaya 38.
Soma.
Yani unawapatia raha duniani.
Ndio.
38 inasema haya, enenda sasa,
Inasemaje? Haya, wewe Isaya enenda sasa, andika neno hili,
andika neno hili katika kibao mbele ya macho yao, lichore katika kitabu, ili liwe kwa ajili ya majira yatakayokuja
maliza, lichole liwe nini ya. Kumbe Isaya aliambiwa andike kitabu na nani?
na Mungu.
Na Isaya ni nabii, si ni kweli? Kwa hivyo Wakristo wana kitabu cha Isaya ndani ya Biblia.
Kabisa. Biblia kabisa.
Tuko pamoja eh? Tunauliza Yesu, na wewe Yesu ukasemaje?
Naam.
23 34 Mathayo. Alafu nikuonyeshe Qur'ani si kitabu cha Mungu, Mungu hakijui, waandishi wake Mungu hawajui, waliokotwa okotwa tu kule kwa chang'aa wakaambiwa andika Qur'ani. Soma.
Kwa sababu hiyo, angalieni, mimi natuma kwenu manabii na wenye hekima na waandishi.
Ndio. Ninatuma kwenyu manabii na wenye hekima. Kwa hivyo Yesu alituma nani?
Waandishi.
Kwa hivyo walioandika Biblia walitumwa na nani?
Yesu kabisa.
Walitumwa na Yesu. Tuko pamoja eh? Sasa wakati walipoandika maneno haya ya Biblia yalikuwa maneno ya nani? 19:9 Ufunuo, alafu ufunike niingie kwenye Qur'ani sasa.
19:9 inasema hivi, naye akaniambia, andika, heri walioalikwa karamu ya harusi ya mwana kondoo.
Ufunuo wa Yohana inasemaje? Akaniambiaje? Andika, heri walioalikwa katika karamu ya harusi ya mwana kondoo.
Akaniambia, maneno haya, maneno haya, Biblia, maneno haya ni maneno ya kweli ya Mungu,
Akaniambiaje? Maneno gani? Maneno gani? Marisa, tupe habari. Kumbe Biblia ni maneno ya nani?
kweli ya Mungu.
Funika sasa.
Nimefunika.
Waandishi tunawajua vile walivyoandika. Wa mwisho, wacha nimalizie wa mwisho eh? Nisaidie kitabu kinaitwa Kutoka 15, Kutoka 31:15.
Kutoka 31
15 ama 9:9 Torati, 9:10 Torati.
9:9 Torati.
Itakuwa mzuri hiyo.
Sana.
Soma 10 kwa sababu ya wakati.
10 inasema hivi: Bwana akanipa zile mbao mbili za mawe zimeandikwa kwa kidole cha Mungu.
Aha. Bwana. Kumbe Mungu akawa ni nani?
Mwandishi
Wewe kuja utuambie Allah aliandika wapi? Kama anaweza kuandika Allah utuambie aliandika wapi?
Subutu.
Utoe wapi hiyo? Funika Biblia sasa.
Nimefunika mwalimu.
Sasa Qur'ani nayo walioandika ni akina nani Qur'ani? Maana ametuficha. Yeye amekuja kurukaruka. Hey, Qur'ani imeandikwa na malaika. Malaika gani aliandika Qur'ani? Qur'ani ikiandikwa kwenye karatasi itabaki nani? 6-7 Qur'ani.
Sita.
6-7 Qur'ani. Wewe utakuja kutuambia ati Qur'ani imeandikwa kwa karatasi ni malaika aliandika. Wewe Kasim, rudi shule kwanza. Upigwe viboko kwa madrasa, ukiambiwa Qur'ani haijaandikwa na Mungu, unapigwa kiboko. Pa! Unasikia Kasim? Unakuja kusema ati Helen, Helen. Wewe, soma andiko.
Inasema ele nalikataa mada hapa.
Hey. Na alikataa mada ya Helen. Tena leo mwalimu wangu, leo kitabu hiyo ya Helen mimi nasoma.
Naam. Kiko hapa.
Uko nacho hapo?
Kiko hapa.
Soma ukurasa wa 5.
Ukurasa wa 5.
Sasa Kasim, nimesoma hiyo kitabu ya Helen ndio hiyo. Alafu nakuachia ukuje useme Helen si nabii wa Mungu kwa hiyo kitabu. Kuja sema kama ya kidume soma.
Kwa neema yake Mungu wetu.
Maliza kitabu hiki.
Sasa kitabu hiki kimetafsiriwa kwa ukamilifu wa sura, kurasa na maneno yake yote kama Bwana Mungu alivyokusudia kupitia nabii wake, kupitia nabii wake Ellen G.
Ndio. Ndio. Maliza. Ati nani? Anaitwaje?
White.
Haya sasa funika hapo. Sasa kuja si nabii, kuja useme si nabii. Si mdomo, ni nabii. Ni mwanamke na Muhammad ni mwanamke wakati unasema hivyo. Kuja useme mwanamke alafu nikuonyeshe Muhammad ni mwanamke. Mwalimu wangu, sasa tunauliza sasa, Qur'ani waandishi wake ni akina nani?
Naam.
Ikiandikwa kwenye makaratasi itakuwa uchawi. 6-7 Qur'ani.
6:7 Qur'ani inaitwa Suratul An'am.
Soma.
6:7 mbona inahepa tena inakuwaje?
Soma hiyo.
Sijui imetuma marohani. Inasema, na lau tungeliteremsha maandishi katika karatasi
Narao tungeteremsha maandishi katika karatasi kama walivyotaka
kama ulivyotaka, na wakayagusa maandishi hayo
na wakaguza maandishi hayo.
kwa mikono yao, bila shaka wale waliokufuru wangelisema haya, haya, haya si chochote bali ni uchawi.
Aha. Maliza nini? Bali ni nani? Kwa hivyo Qur'ani ikikuwa kwenye karatasi inakuwa nini?
Uchawi.
Sasa kuja utuambie nani aliandika kwa karatasi ndio ikuwe uchawi Qur'ani. Sasa mimi nakuonyesha walioandika, kama huwajui chukua Maisha ya Mtume ukurasa wa 8, soma.
Nimefika. Mtu awali aliyejifundisha kusoma na kuandika katika mji wa Maka alikuwa Bwana Habib bin Umayya.
Maliza. Twende.
Wakati mtume alipopata utume, walikuwako watu 6 tu katika Maka waliokuwa wakijua kuandika.
Maliza.
4 katika hawa wakaingia katika Uislamu, wakawa ndio waandikaji wahi aya za Qur'ani.
Tupe habari. Aya ni nani hao?
Watu hawa walikuwa ni Saidina Abubakari, Saidina Umar, Saidina Uthmani na Saidina Ali.
Abubakari, Umar, Ubumani. Sasa tunauliza Abubakari mwandishi wa Qur'ani, hali yako iko taabani ama uko sawa? Qur'ani tafsiri ya Mayunga ukurasa wa 49. Ukija kuja useme nimedanganya. Tupe habari.
Na leo naangalia Mayunga amtetee na ni Shia, huyu ni Shia, yule ni Sunni, ni Shia.
Na huyu ni Sunni. Lakini yule anishi watakuwa Shia leo. Tupe habari.
Abubakari anasema
Abubakari mwandishi wa Qur'ani anasema, mwandishi wa Qur'ani, mwandishi wa Qur'ani ana nini?
hakika mimi ninaye shetani, shetani
Mwandishi wa Qur'ani ana nini?
Ibilisi.
Sasa tunauliza waandishi wa Biblia, nyinyi mlikuwa na nani? Petro wa pili 1:10-21. Soma hiyo. Yaani waandishi wa Qur'ani shetani, wengine nitakuonyesha. Soma chini.
Petro wa kwanza
Petro wa pili 1:21.
inasema 1:21, maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walionena yaliyotoka kwa Mungu, wakiongozwa, wakiongozwa, wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
Aha. Maliza. Wakiongozwa. Rudia tena. Rudia tena. Na nani? Waandishi wa Biblia waliongozwa na, waandishi wa Qur'ani waliongozwa na Shetani.
Roho Mtakatifu. Ibilisi.
Kuja pinga. Nauliza Muhammadi, wewe Muhammadi, kule ulienda kwenye pango, mwenye alienda kukupea Qur'ani alikuwa nani? Chukua hiyo Mayunga, ukurasa wa 1422, Andika kwa karatasi.
Au Mayunga
Hamwandiki? Ama Goge anasikiliza na option. Goge usifanye nicheke. Ah, tupe habari.
Inasema shetani anasema asikize dini, hataki kusikiza shetani aliteremsha nini hapa.
Amefunga sikio moja na lile lingine linasikia. Tupe habari.
Shetani akamnong'onezea matamko fulani, akamnong'onezea Muhammad matamko fulani, akayasema akifikiri ni sehemu ya wahi.
Shetani. Hata shetani akafanyaje? Aha. Ni nani? Kumbe Muhammad alikuwa ananong'onezewa na nani?
Shetani.
Na mwandishi wa Qur'ani ana nini?
Shetani.
Shetani. Waliobaki nao walikuwa namna gani? 5:93 Farisi.
5
93 Farisi.
inasema hivi, yani inaitwa Suratul Maida 93.
Inasemaje? Tume habari. Ehe.
Aya hizi
Ehe. Piga maandishi yake.
za kukataza ulevi kwa tashdidi hii zimeteremka mwaka wa 6 wa Hijra, baada ya kuwa masahaba
Maliza. Tupe habari. Ate nani?
wengi
Na maswahaba ndio waliandika nini?
Qur'ani wamekufa na hali ya kuwa wakilewa,
Aha, tupe habari. Hali wakifanyaje? Kumbe maswahaba walikuwa hali wakifanyaje?
wakiwa
Kwa hivyo maswahaba walikuwa nani?
walevi.
Walevi. Dakika 5 zinatosha kufanya ukarabati.
Naam.
Sasa ukarabati, mwalimu wangu akaja akasema, wewe umedanganya, Qur'ani haijapotea. 656 ukurasa wa Mayunga. Tupe habari.
Shia mtetee
Naona kama wameita usaidizi kutoka mbali. Tuende vitu.
600.
656 soma.
Nimefika, inasema
Soma. Ate nani?
Mwana Aisha amesema mke wa Muhammad alimwoa akiwa na miaka 6.
Mwanaisha ni nani? Mke wa Muhammad. Sasa kama nyinyi mnakataa mke wake Muhammad, Biblia inasema ukuje useme mke wa Muhammad muongo, anadanganya, si useme mimi. Mimi nasoma yale mke wa Muhammad alisema. Alisema nini?
Anasema katika riwaya ya Mtume Suratul Ahzab ilikuwa ikisomwa ikiwa na aya 200, lakini Uthman alipoandika misahafu Suratul Ahzab ikawa hivi ilivyo sasa, yenye aya 73 tu.
Ndio. Aha. Yenye. Aha. Na maliza.
Je, aya 127 ziko wapi?
Je. Jibu.
Zimepotea.
Nani amesema?
Aisha
Na ni mimi nimesema. Ni Aisha mke wa nani?
wa Muhammad inasema kwa hakika ilishuka aya rajmi
Ateremka hapo chini. Ndio. Sasa sikieni hiyo ilishuka ya nani?
ya rajmi na aya radha al-kabir mara 10, na ukurasa wa aya hizo ulikuwa chini ya kitanda changu.
Maliza. Maliza. Na ukurasa wa aya hizo. Maliza.
Mara alipofariki Mtume SAW,
Muhammad wakati alipokufa,
tukashughulika na kifo chake, akaingia ndani mnyama wa kufugwa na akaula ukurasa huo.
akaingia ndani wa nani? Akafanyaje? Sasa kitabu ya Mungu inakuliwa na kondoo, mnyama inakula.
Ama
Kitabu cha Mungu ambaye ilikuliwa na busi. Na mtatuchekeza Waislamu nyinyi.
ukurasa uliliwa mwalimu.
Yaani ukurasa mzima wa aya. Alafu anauliza, wapi Yesu ni Mungu? Na iliwa na mnyama.
Ililiwa na mbuzi. Mbuzi
Enda uambie huyo mnyama atapike.
tutasoma. Uislamu mimi siwezi ingia hata kwa dawa.
Yaani kuwa Muislamu ni kama kuanguka na gari sariga, ni kama ajali.
Naam.
Alafu hey, Allahu akbar. Allahu akbar. Kumbe Qur'ani kakuliwa na mnyama. Mwalimu wangu, 297 Marwani inasemaje?
Naam. Inasema qul man kana aduwa li Jibril,
Kul, sema aliyekuwa adui wa malaika Jibrili, basi huyo
basi huyo alisema hatujui Kiarabu. Sasa sijui nimeongea Kiluya ama nini hiyo mwalimu.
hata huyo ajui. Nani anakuambia anajua? Si ni ile tu amekaririshwa. Ukimwambia tafsiri sema ajui huyu.
Sema aliyekuwa ni adui wa Jibril,
Ndio aliyekuwa rafiki ama adui?
adui hakuna, ndiye basi huyo ndiye aliyeteremsha Qur'ani.
Si rafiki. Alifanyaje? Ate aliye, kumbe aliyekuwa adui ndiye aliteremsha nini?
Qur'ani uko na dakika 2.
Dakika zimeisha ama nisome ingine? Dakika hizo mbili, chukua upanga mkali.
Upanga mkali huu hapa.
Ninaenda huko alienda kupewa Qur'ani. Nauliza Muhammad, mlikuwa na nani huko wewe? Wewe ulikuwa na nani? Malaika Ama ni nani? Ukurasa wa 22 soma.
Inasema Ibn Masud amesimulia, tulikuwa pamoja na Mtume usiku mmoja, mara tukamkosa, tukamfuata, tukamtafuta katika majango na mabonde, tukasema ameuawa.
Amesimulia nini? Ehe. Maliza. Ndio. Aha.
Basi tukalala usiku mbao waliowahi kulala watu.
Maliza.
Ulipopambazuka, mara tukamwona akija akitoka upande wa Hira, tukamwambia, ya Rasulullah, tumekukosa na tumekutafuta wala tujakupata.
Maliza. Ya Rasulullah, tumekukosa. Maliza.
Basi tukalala usiku mbao waliowahi kulala watu.
Aha.
Akasema, nilijiwa na muhitaji wa majini.
Akasemaje? Wanani? Kumbe Muhammad walikuwa na nani?
Bosi wa majini?
Si malaika, ni muhitaji wa, akampea kitabu gani?
Hapana, wa majini. Nikaenda naye nikawasomea Qur'ani.
Kwa hivyo Qur'ani Muhammad alipewa na muhitaji wa, alipewa na muhitaji wa.
Wa majini, wa majini.
Sasa huyo muhitaji wa majini nani? Asili ya majini, ukurasa wa 105.
Inasema 105.
Muhitaji wa majini nani? Soma hiyo.
Je, Ibilisi ni jini au malaika?
Je, Ibilisi ni jini ama ni malaika?
Ni jini, ni jini anayetokana katika jamii ya kijini.
Ati maliza. Teremka chini.
Alikuwa ni mkuu wa majini.
Kwa hivyo mkuu wa majini nani?
Ibilisi
Na mwenye aliteremsha Qur'ani alikuwa kwenye pako na Muhammad, alikuwa muhitaji wa, na muhitaji wa majini ni mwenye aliteremsha Qur'ani ni
wa majini. Ibilisi, Ibilisi.
Kash Viradeni.
Aya, una sekunde 8, 7, hiyo haitoshi.
Kuja. Hiyo ni special nitoe andiko lingine.
Kwa hiyo mwalimu wa Kiislamu, dakika zako 10, na hakuna mchezo leo, usifanye mchezo, hakuna kuhuruma hapa. Ukimaliza tu ujue mwalimu wa Kikristo yuko nyuma yako akusugue mgongo taratibu. Kwa hivyo ufanye juhudi yako. Sijaona msomaji hapa, kwa hivyo siwezi anza kukupimia muda.
Msomaji kidogo Salim, hebu fika kule. Unajua mimi sina tatizo, hata usiwe na hofu, kwa sababu mimi kazi yangu ni rahisi. Naelewa hawa ni wanafunzi wa Ellen G. White, sio wanafunzi wa Yesu. Hakuna hata siku moja Bwana Yesu anataka kumwokoa mtu akamtukana, hata siku moja akaambia tuweni wa shetani, wewe ni wa nani? Lakini kwa sababu mimi najua ni wanafunzi wa Ellen G. White, sina shida na nyinyi, endeleeni kufuata huyo mwanamke awafundishe matusi. Qur'ani sura 26 aya 210. Twende Al-Farsi ndio hapo juu. Hiyo maneno yote umesema naijibu na aya moja tu, moja peke yake. Qul ma tanazzala bihi shayatin wama yanbaghi lahum wama yastati'un. Bas 110, 210.
26 210.
Farsi.
Alafu anaongea sana huyo Ellen G. White, niko na habari zake nzito sana.
Ai, ule we kama unataka sikuweke mada hapa hivi Ellen G. White peke yake tumuongelelee.
Kuna mambo aliyafanya
Hakuna bana nabii mwanamke atoke hapi na kitabu ya Mungu.
tena mzungu.
Ndio maana nakufundisha matusi. Wewe unafikiria kuna mwanaume anapenda kutukana watu? Mambo ya kutukana ni mambo ya wanawake. Sasa huyu nabii mwanamke ndio amekufundisha hiyo. Asikia hiyo jawabu unajibiwa na Qur'ani. Twende.
Kuna mwanaume alikuwa anatembea naye, habari tunazo. Inasema wala mashetani hawakuteremka nayo hii Qur'ani kama wanavyodai kusema hao makafiri.
Iseme wala mashetani wala nani nani wanasema kwa nini hivyo?
Makafiri katika kuitukana, wala haiwi kwao
Naam. Kwa nini? Wala haiwi kwao hawa mashetani, haiwi kwao kuiteremsha Qur'ani
kuiteremsha Qur'ani inayovunja hayo mambo yao.
inayovunja mambo yao. Nyinyi lakini mtadanganywa mpaka lini? Ati Muhammad ameenda kuwasomea Qur'ani mashetani. Kwa hivyo nani amempatia? Ni wao mashetani wamempatia. Hiyo ni kuweka nguo mpya kiraka. Utadanganya watu usiku. Sahi bado Waislamu hatujalala.
Kasi mama wa ni wafuasi wa Uhuru. Najua inawezekana ni wafuasi wa Uhuru mlango ya nyuma.
Mimi huyu kitu ile ambayo kwamba nimeelewa katika akili yake Ndasha ni akili yake ni ndogo. Yeye ananiambia nirudi madrasa wakati yeye hajawahi enda, si afadhali mimi narudi? Wewe si uanze. Wewe hujawahi anza, ndio maana unaelewa Qur'ani upside down. 6-5 Qur'ani. Hii sio sisi tunajibiwa, kuna watu walisema, si ungejiuliza ni kina nani walisema, si unakuja tu unasema ndio Qur'ani ikiwa kwa karatasi ni uchawi, ni nini? Watu walisema kabla yako, wafasaha wenye lugha, wanaojua kuongea, wala hakudhuru Qur'ani na chochote. Tena Mwenyezi Mungu aliwapatia challenge kubwa, akawaambia qul la in ijtama'atil insu wal jinn ala an ya'tu bimithli hadha alquran la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'duhum li ba'din dhahira. Challenge dunia mzima, hakuna kitabu duniani inaweza kuchomwa ya dini yoyote au ikatupwa baharini ikarudi, isipokuwa Qur'ani peke yake. Leo tukikubaliana Wakenya wote tuchome vitabu zote za Mungu, hiyo Qur'ani, hiyo Biblia, na kesho tuandike Waislamu peke yao ndo watarudisha Qur'ani na waandike Wakristo mtabaki bila vitabu. Wanakuja kutubabaisha. Twende.
Alafu kuna kitu nimegundua, hawezi kuhubiri bila Qur'an. Yaani dakika mbili tu hawezi, Biblia maana yake haijitosheleshi.
Watahubiri vipi? Wacha wiki mbili yako hapa ametoa andiko moja ya Ellen G. White, nabii wa uongo huyo. Wiki mbili.
Yaani bila Qur'ani hao hawezi simama.
Na amehifadhi maneno ya Qur'ani. Ndio maana nakwambia wachana na Ellen G. White wewe, fuata Yesu. Yesu alikuwa mpole, alikuwa mtaratibu. Haki ya Mungu ndasha, ukimfuata Yesu unasilimu wewe. Ukiacha matusi tu, ukaanza kusoma tu vizuri, ukaanza kuwa mnyenyekevu. Yesu alikujia wenye dhambi na alikuwa ananyenyekea nao. Itakuwa wewe ambao kwamba ulikufa na ulikuwa kwenye dhambi unaishi miaka ngapi, umebatizwa tu juzi ukaingia kwa usabato ndio utajifanya mcha Mungu. Usabato ni dini ya juzi imeleta huyu mwanamke Ellen G. White, atakufundisha tu matusi. Rudi kwa Yesu wewe. Twende.
Unajua naogopa mshahara katikati. Inasema hivi.
Wacha kakatike. Kwa nini? Kwani kuna shida? Wacha kakatike, lakini useme ukweli. Ya nini udanganye hao watu?
6:5 inasema.
Alafu anasema Mungu wa Waislamu hapati mke, hapati mtoto kwa sababu hana mke, na yeye akifunga hapa saa 2 anaanza kutangazia watu. Unajua kanisa ni wanawake wa Mungu, alafu Mungu ndio mume wao. Sasa Mungu alioa kanisa lini?
Alafu kwani Mariamu alikuwa mwanaume?
Hii kanisa ni contradicted sana, ndio maana napenda kuingilia dini ya wengine. Hawataki kutoa dini yao, siweke vitabu vyao. Very very, wani wa watu wanapenda kuficha ukweli wao, wanafiki kama nini. Twende.
Fadhali Katoliki sasa.
Alafu tuende hiyo, alisema Qur'ani imeliwa, nikuonyeshe wewe unasomea watu nusu. Mimi nitamaliza. Twende.
Inasema 6:5.
Naam.
Haya, wametoka tu kwa Katoliki mlango wa nyuma. Inasema wameikadhibisha haki
Wanaikadhibisha haki.
ilipowafikia, kwa hivi zitawafikia habari za yale waliokuwa wakiyafanyia mzaha.
Safi. Naam. Twende 7.
7 inasema na lau tungeiteremsha maandishi katika karatasi kama walivyotaka.
Wangefanya nini? Kama walivyotaka. Ndasha, kabla ya kwenda kuja kuhubiri Qur'an, unafaa ukae madrasa uulize ni kina nani hao walitaka kwanza, wakasema wateremshiwe Qur'ani. Si unakuja tu kuropokwa Qur'ani sura 4 154. Kuna watu walitaka wakasema iteremshwe, wakaambiwa Qur'ani iteremshangu hivi kwa makaratasi. Qur'ani inateremshwa kwa vifua bana, zinakaa huku, si kwa makaratasi. Chomeni makaratasi, sisi tuko na Qur'ani, kitabu ya Mwenyezi Mungu. Haikai kwa makaratasi hiyo bana, inakaa kwa vifua vya waumini. Twende vitu baba.
Qur'ani
4 157 59.
4:159 inasema na hakuna yeyote katika watu.
Twende 56 jamaa, 56 samani.
56 na kwa sababu ya kufuru zao.
54.
154 inasema 4:154 na tukaunyanyua mlima juu yao
Naam. Safi. Tukanyanyua mlima juu yao hao Mayahudi.
hao Mayahudi kwa kufanya agano nao la kufuata Taurati, na tuliwaambia liingieni lango la nchi ya Shamu hali ya kuwa kuinama na kama mna rukuu, wakapinga.
Safi. Twende. Shuka. Na tuliwaambia safi. Sawa. Naam. Safi.
Na pia tukawaambia msiruke mipaka kwa kuvunja taadhima ya Jumamosi, na tukachukua kwao ahadi iliyo madhubutu kwa mambo hayo na mengineyo, wala wasitimize.
Na pia twende. Na wakafanya nini? Safi. Wala sawa.
Basi tuliwaadhibu kwa sababu ya kuvunja kwao ahadi zao, na tukazikataa kwao hoja za Mwenyezi Mungu, na kuua kwao manabii bila ya haki, na kwa kusema kwao kuwaambia Nabii Muhammad, nyoyo zetu zimefumbwa haziwezi kuingia kitu katika hayo unayoyasema,
Basi naam. Naam. Changamka basi kidogo time. Safi. Naam. Sawa. Nini? Nini? Nyoyo zetu. Sawa. Wanamwambia Muhammad nyoyo zetu zimefungwa haziwezi kuingia mpaka ufanye nini?
wala hazikufumbwa, bali Mwenyezi Mungu amezipiga muhuri kwa kukufuru zao.
Naam. Ndio imepigwa muhuri kwa kufuru zao. Sawa.
Kwa hivyo hawaamini ila kidogo tu.
Kwa hivyo hawaamini ila kidogo tu. Twende kwenye Mayunga, dakika 3 imebaki. Kurasa 556 amesema riwaya zililiwa, alafu nasema Yesu Mungu. Twende Qur'an niwaambie kitabu la yatihi albatilu min baini yadayhi wala min khalfi. Kurasa 556. Hiyo ni tanzil bana, ni uteremsho, hakuna mtu yote anaweza kaifikia hiyo. 557.
500 57.
Naam. Inasemaje?
Acha niipate, inasema hivi.
Iseme hiyo, uwadanganye ndacha siku ngine na uwasomee kitabu Ellen G. White. Biblia ndio imesema Ellen si nabii, sio mimi, usinilaumu. Imesema 14:34, simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha. Kwani Ellen G. White ni mwanaume? Utachanganya watu ukisema Muhammad ni mwanamke kwa sababu ni chuki tu. Hakuna hata mtoto mdogo anajua Muhammad ni mwanaume, na hakuna asiyejua tena Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kidume ambayo kwamba hakuna kidume aliyekuwa mfano wake. Ni yeye alikuwa na kiongozi, alikuwa na serikali, alikuwa ni mfalme, hakuwa maskini. Huyo alikuwa amesimamia nchi. Wala unakuja kusema si mwanaume, udanganye watu wakiwa wamelala. Kila mtu anajua Muhammad ni mwanaume. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa khataman nabiyyin. Penda msipende, itabaki hivyo. Twende baba.
Unajua yule Ellen G. White ni mzungu,
Au si unajua mambo yake lazima atoe pesa ndio aendelee kutangazwa hivyo na nguvu na matusi.
na kuna mahali inasemekana alikuwa na wanaume wawili.
Twende baba.
Iko inasema mizani ya kupima riwaya zilizotajwa hapo juu ya kuonyesha kuwa kuna ama sura au aya zilizopotea,
Iseme ya nani? Nini? Ukiambiwa kuna aya imepotea au sura imepotea Qur'an, hiyo mizani ni ya nini?
riwaya hizo na za mfano wa kama hizo ni za uongo, maanake batili,
Riwaya hizo na mfano wa kama hizo uongo tu. Na ndio maana usabato huwezi enda bila uongo. Mbona mjasomea vitabu vya usabato? Mbona mjenge kitabu yale G. White hata moja? Mkuja mtusomee 14:34 kitabu cha Wakorintho 8:8 Yeremia.
hawawezi.
Unasema andiko hili limetoka kwa Mungu.
Mwasemaje? Sisi tuna akili
Hakuna sehemu ndani ya Biblia imetaja neno Biblia.
na Taura.
Inasema neno hili imetoka kwa Mungu. Neno gani? Neno gani? Hakuna neno Biblia.
Msomaji wake anaongeza pia, si unajua ni uongo tu, sio kupenda.
Anaongeza Biblia, anaongeza, yani bila uongo wa mwendi kwani? 8:8 Yeremia anasema Yesu aliwacha waandishi.
Mwasemaje? Sisi tuna akili
Hao waandishi waliwaletea balaa. Mwasemaje sisi tuna akili?
na Taurati ya Bwana tunayo pamoja nasi, lakini tazama, kalamu yenye uongo ya waandishi
Lakini kalamu yenye uongo ya waandishi.
imeifanya kuwa uongo.
Hiyo ni uongo tu. Kujeni mfuate kitabu ya kweli.
Yaani aminini Awuor kuliko mwanamke mweupe tena mzungu.
La raiba fihi hudan lil muttaqin. Ah bana, karibuni msikitini.
Asante, nashukuru sana Bwana Ngugi kwa kudanganya, maana tunajua kudanganya kwako ni suna. Maana unasema mwanamke yule, wewe ondoka pale dakika 10 kwa wewe hata kama unaenda usikilize tu mambo vizuri.
Tumejifunza. Kwani Ellen G. White mwanaume?
Unajua si vizuri kutaja mambo. Alisu, kuja uongee kwa microphone. Mbona unaongea ukienda? Kuja uongee kwa microphone ndio ujue waongo vile wanavyokaa. Maana unaposema Ellen White ni mzungu, unasahau Muhammad ni Mkureishi, Mwarabu, si Mkikuyu kama wewe. Sasa sijui.
Tena Kasina hawawezi kukojea.
Naam. Hawezi.
Nikishika microphone hivyo na kanzu zao pio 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 ndio hao.
Wanasema Ellen alikuwa mzinifu mwalimu.
Sasa angalia kanzu vile zinapiga upepo huko. Kama mngekuwa alafu wewe hebu nipe 6:10 Yeremia.
6:10.
Yeremia. Unajua Kasim, isipokuwa ni kulalamika hakuna kitu kingine. Angalau Kasim ungeleta hoja. Mimi sijakutukana, nimesoma maandiko ya Waislamu. Sasa kama maandiko ya Waislamu inatukanana, wewe toka Uislamu, soma andiko hiyo.
Kwa hivyo Waislamu ndio wanatukanana.
Maana mimi nimesoma tu. Alafu anasema wewe Dasha, wewe kazi yako ni kutukanana. Kwani nimesoma kitabu gani kama si ya Waislamu? Soma.
Ndio maana wametoroka. Niseme na nani na kushuhudia wapate kusikia?
Maliza. Ndio.
Tazama, sikio lao likutahiriwa, wala hawawezi kusikiliza.
Nani? Sikio lao halikutahiriwa. Maliza.
Tazama, neno la Bwana limekuwa matukano kwao, matukano kwao, hawalifurahii,
Limefanyaje? Hata limekuwa nini? Hawafanyi nini? Kwa hivyo wakifurahiwa, wakihubiriwa wanasema wametukaa.
wametukanwa.
Mimi sijawatukana, nimewahubiria. Qur'ani si kitabu cha nani?
Cha Mungu ni cha Ibilisi.
Cha Mungu. Sasa yeye akawa anasema wewe Dasha, wewe unafuata yeye ni mwanamke, mwanamke hawezi kuwa nabii, na hakuna andiko ametoa ya kwamba mwanamke amekatazwa kuwa nabii. Mimi nauliza Biblia kuna wanawake ambao ni manabii. Hebu nipe Luka 2:36.
Luka 2 inasema hivi.
36 inasemaje?
Uislamu ni balaa.
Ehe, tupe habari.
2:36, palikuwa na nabii mke Nabii mke jina lake Ana,
Kwa palikuwa na nabii ati Anaitwaje? Kwa hivyo kuna jina ambaye anaitwa Ana. Nabii nani?
mke ya Biblia 15:20.
Anapatikana ndani ya kitabu gani? 15:20 Kutoka. Sasa Kasim nafikiri ya kwamba ni elimu hana wala hajui manabii.
Naam.
Sasa anasema wanawake wanyamaze. Kuambiwa unyamaze ni kuambiwa usikuwe nabii. Hao watu wa wapi? Lakini kazi yao tu ni Allahu Akbar du. Allahu Akbar du. Kiswahili matatizo. Kiarabu yenyewe ndio usiseme. Soma.
Na
Hey!
Mariam nabii mke.
Na Mariam nabii. Sasa andiko gani linasema wanawake wasikuwe nabii?
Hiyo ni hali ya mdomo tu.
Hakuna. Akatoa Yeremia 8:8. Mwasemaje sisi tuna akili na torati ya Bwana tunayo pamoja nasi, lakini tazama kalamu yenye uongo ya waandishi imeifanya kuwa uongo. Si ati ya kwamba imekuwa uongo, kuna waandishi wanaifanya torati kuwa uongo.
Uongo.
Hawa waandishi wanaofanya torati kuwa uongo ni akina nani? 20:46 Luka, soma
20 inasema jilindeni na waandishi wapendao kutembea wamevaa mavazi marefu,
46 Luka inasemaje? Jilindeni na waandishi. Hey, nini? Hey, kumbe wale ambao wanafanya Biblia kuwa uongo ni waandishi ambao wanavaa nini?
makanzu kanzu marefu
Mavazi mare. Na Kasimu amekuwa na hubi, si amekuwa tu na ndevu.
kabisa,
Alafu akakubali akasema, wale wanafaa kusema Qur'ani iliteremshwa na shetani ni makafiri. Si amesema hivyo?
ndio.
Makafiri wameruhusiwa kusema Qur'ani iliteremshwa na nani? Na shetani. Si ni kweli?
Naam.
Nipe 3:11 Qur'ani nijue makafiri ni akina nani. Soma hiyo.
Mwendo wa hao makafiri wa umma wako Nabii Muhammad,
Mwendo wa hawa makafiri nani? Kwa hivyo makafiri wanapatikana wapi?
wa umma Muhammad.
Mimi ni Umama Bibi.
Wapi?
Sasa Kasimu na sijui ana shida gani, lakini kwa sababu amepotea,
Kuna kafiri mkubwa kabisa kafiri.
kafiri mkubwa, nipe 1855 Alulu Alumajani.
Hadithi Anas bin Malik amesema mtume wa Allah amesema hakuna mtume aliyetumwa isipokuwa amewahadharisha watu wake na mwenye jicho mmoja mrongo.
Maliza. Maliza.
Eleweni kuwa yeye ana jicho moja, na hakika Bwana wenu hana jicho moja, hana jicho moja,
Aeleweni kuwa yeye ana jicho moja. Hakika Allah wenu. Kumbe Allah hana nini? Lakini yule dajali ana jicho moja.
ako na jicho moja, na kati ya macho yake
Ateremka chini. Kata ya macho ya nani?
ya Allah, kati ya macho yake pameandikwa neno kafiri, kafiri, wa inna ilaihi rajiun.
Maliza. Gani? Ati inna lillahi. Nafikiri Kasim alijua mada yenyewe hawezani nayo, akakuja saa 12 tena akaongea dakika 15 akapotea. Kwa hivyo nafikiri kama wewe ni mwerevu unahitaji kujua ya kwamba Qur'ani sio kitabu cha Mungu abadan. Asante.
Haya, asante, tunashukuru sana Mungu kwa sababu ya nafasi hiyo. Nafikiri kwa majuma mawili